Tuliumia na matokeo sio mazuri kwetu, lakini mchezo ambao ulichezwa na tulizikia matokeo ambayo yalitokea, haina shida kama ile matokeo yalivyokuwa, tulifungwa 2-0, lakini na sisi pia tunasubiria tukija nyumbani na sisi tutafute matokeo ili tuyapate, kwa sababu angalia msimamo sasa hivi wenyewe wanatuongoza kwa pointi 7, si unaofuata wao pointi 4. Inawezekana kupata pointi 3 kwa sababu tukiangalia hata kule kwao tulicheza nao ni mistake za wachezaji wetu ambao kosa magoli, lakini ukiangalia walicheza vizuri, performance nzuri wachezaji wetu wa Yanga, lakini kutokana na timu yao ile Al Ahly wana wachezaji wakubwa ambao wenye magredi ya juu, kwa waliamua matokeo mazuri tu, lakini inawezekana sisi tukapata matokeo kwetu. Mimi nasema kweli naiona mbali sana, naiona timu yangu mbali sana, kwa sababu nikiangalia katika kundi langu mimi ni gumu sana, lakini namfuata Al Ahly mimi ambao nina pointi 4, yeye ana pointi 7. Kwa hiyo inawezekana nikafika mbali.
Katika performance tuliocheza kule hawakutuzidi sana. Ukiangalia katika nafasi tulizopata on target tuliwazidi, lakini hatukuwa na bahati. Lakini wenyewe walipata on target mbili walizitumia. Na najua katika marudiano kocha atafanya vizuri na kujua jinsi gani atatengeneza pale mbele ili nafasi tutapozipata ili tuweze tukazitumia. Siamini sana kwamba Al Ahly hapo atatoka kwa hilo. Epo ni mzuri sana. Sema kweli alikosa hata chansi kweli katika nafasi alizokosa sio nyingi sana, na naamini sana katika mchezo wa marudiano atafanya vizuri sana. Hilo namuamini sana Depo. Kweli na niliona mwalimu alimwanzisha Pacome Zouzoua na ukimwangalia na Mudathir kwa lengo la nyumbani. Ukiangalia pale aliangalia sana kwamba tulienda kuzuia kule, ili sio kwamba tulienda kutafuta matokeo zaidi, tulitafuta draw, lakini tunaamini nyumbani tutafunguka zaidi na Pacome ataanza. Kwa hilo tunaamini kabisa kwa nyumbani Pacome atafanya vizuri na tunaweza tukapata ushindi. Kipi wanachotaka kukifanya pale ni kuangalia sana midfield pale, hasa midfield ambazo kwamba tulipoteza. Ukiangalia mechi tuliyopoteza ni mpira ambao unapotezwa katikati na wenyewe wanatumia vizuri. Sasa ni kuangalia midfield wasipoteze ile mipira ya haraka, ni kujitengeneza katikati pale. Nawaambia washabiki wajitokeze kwa wingi Zanzibar, na wengine tujitokeze sana kuangalia mechi, kwa sababu tuna uhakika 100% kwamba hawa watu lazima tuwafunge nyumbani.
Naitwa Emmanuel Rajabu, mimi bodaboda stesheni. Katika mchezo wa marudiano Al Ahly na Yanga, mimi nadhani utakuwa mgumu. Mgumu kwa sababu gani? Uwanja waliochagua kuna kuchezea Zanzibar, wewe uwanja ambao ni mfinyo sana. Huo uwanja nakuja kuangalia kwa visasa, Yanga na wachezaji wengi ni wageni, kwa hiyo haitakuja kuwasumbua ule uwanja. Bora ile mechi angeipeleka Benjamin Mkapa, hapo tunaweza tukapata matokeo juu ya Yanga kuweza kumsimamisha Al Ahly, Yanga akiwa nyumbani. Kwa kweli, cha kwanza mimi namshukuru kocha wa Yanga, alipanga kikosi vizuri na mchezo ambao alikuwa anacheza Yanga alikuwa mchezo mzuri. Kufungwa ile ilikuwa ni bahati mbaya tu, sio kusema Al Ahly waliwazidi mchezo, hapana. Yanga walionyesha hali ya juu ya uchezaji wao na ikathibitisha kabisa Yanga na wachezaji wazuri. Kwa hiyo ile ilikuwa ni bahati mbaya, ndio kisa Al Ahly kupata matokeo. Lakini sidhani kama Al Ahly atakanyaga bongo hapa atachomoka, sidhani kwa mimi. Hilo cha kwanza kuwa refa atakayechezesha hiyo mechi. Huo mchezo wao kwa kwao unawagusa kidogo anaanguka chini. Yeye asiwafate Waarabu, waangalie je, faulo gani imetendeka kusababisha hadi Mwarabu amelala chini. Sio na nini anagusana bega kidogo anajilaza chini. Kwa kweli kwa Waarabu wanatuonea cha kwanza sisi Waafrika, anataka kutunyanyasa ambapo hamna kosa, anataka lazimishe kuna kosa. Kwa sababu mbinu yao tunawajua wenyewe ni wazee wa kulala. Sisi tunaomba tu wachezaji wetu wajitume kimakini waweze kupata pointi 3. Swala sisi tutakuwa wanajilaza, kuendelea kiendelea kulala, sisi tunaendelea kuchapa boli. Labda nani refa mwenyewe apige filimbi aweze kusimamisha kuhusu matokeo hapo sawa. Lakini kwa kusema wajilaze wenyewe endelee kujilaza, sisi tunaendelea kupiga boli kama kawaida na tutatafuta matokeo kwa hali na mali, tuhakikishe tumepata pointi 3 tukiwa hapa nyumbani.
Hata kama wanachezaji wakubwa wa gharama wa bei ya juu, sisi wachezaji wetu tulionao tunaweza kuwamudu bila hata shida yoyote ile. Mimi ninachoombea Yanga, mpira uwe wa kasi moto moto, wasijali kuwa walifungwa akiwa nyumbani.